Byoroshe.
Muulize, tunakwambia okoka, unang'aa macho, utachukuliwa.
Mubwire ngo turakubwira ukizwe ugapfura amaso uzotwarwa.
Mwambie okoka kwa faida yako,
Mubwire kizwa ku nyungu zawe,
maana wako ndugu yako wanaokuwazia mabaya.
kuko hariho bene wanyu bakwiyumvira nabi.
Si unajua kuna ndugu wanakuchukia bila sababu?
Mbega nubizi ko ari inshuti zikwanga ata mpamvu?
Yaani kwa sababu ya kagari uliko nako wanakuonea wivu.
Kubera taxi porte waguze bakumvira ishari.
Kwa sababu ya mume mzuri uliye naye wanakuonea wivu.
Kubera umugabo mwiza ufise
Kwa sababu ya mke uliye naye wanakuonea wivu.
kubera umugore ufise mwiza bagufitiye ifuhe.
Umejenga kajumba ka vyumba vitatu wanakuonea wivu.
Akumba akazu wubatse k'ivyumba bitatu ishari.
Una kabaisikeli akapati pancha wanakuonea wivu.
Ufise aka taxi vélo, aka taxi moto, aka bajaji na taxi bakumvira ishari.
Hivi wanakuonea wivu, umekula nini cha kwao?
Mbega ko bakumvira ishari, wariye iki ciwabo?
Unakula kwako,
Uri urya iwawe,
huombi bajeti kwao,
ntiwigera usaba budget iwabo,
lakini bado wanakuonea wivu.
ariko ishari roza kwa nini?
Ukipendeza na tunguo twako,
Ngo uberewe n'ubuhuzu bwawe,
utasikia nguo za thamani, lakini mwili hana.
uca wumva ngo impuzu z'agaciro ariko umubiri wapi.
Unawauliza, kwani niliwanunulia nyie? Kwani niliwanunulia nyie?
Mbega ni mwebwe nasiguriye?
Unajenga nyumba nzuri,
Bubatse inzu nziza,
wanasema amekosea ramani.
wapi, yarabuze,
Yaani kuna watu wanakuchukia bila sababu,
yakoze plan B. Hariho abantu bakwanga ata mpamvu.
na kwa sababu hiyo hawaishi kukuchukia peke yake.
Kubw'izo mpamvu rero ntibagarukira mu kukwanga gusa,
Wengine wanaenda kutafuta na nguvu za giza
abandi baja kurondera inkomezi z'umwiza
ili wakuue bila sababu.
kugira ngo bakwice ata mpamvu.
Ndio maana tunaposema okoka,
Nicyo gituma iyo tukubwiye ngo kizwa,
ni kwa ulinzi wako mwenyewe.
ni kubw'imbabazi no kuzigamwa kwawe ubwawe.
Ni kwa sababu kuna watu wanakuangalia vibaya.
Ni kubera hariho abantu bakuraba nabi,
Ni kwa sababu kuna watu wanakuwazia mabaya.
hariho abantu bakwiyumvira nabi.
Lakini ukizaliwa mara ya pili,
Ariko uvutse ubugira kabiri,
hata kama utakaa katikati ya wale watu
nawe woba hagati y'abo bantu, abo banswe n'ijuru,
waliokataliwa na mbingu, lakini we utakuwa salama,
wowe uzobaho amahoro,
maana malaika wanakulinda.
n'abamarayika barakuzigama.
We hujaona kuna wakati unaamka asubuhi
Wari igihe ubona uvyutse mu gitondo
unakuta kuku wako amefariki.
ugasanga inkoko yawe yapfuye,
Unajiuliza, mbona jana alikuwa mzima huyu?
ukiyumvira ngo mbega ko yari nzima ejo,
Kumbe walikuja kukutoa wewe,
kumbe baraje kukwica,
lakini walipokukosa hasira zikaangukia kwa kuku.
ariko bakubuze ishavu baca bahitana inkoko.
Kuna watu hamjanielewa bado.
Ari abantu mutaranahura.
Wangapi wamewahi kusoma habari za Mgerasi?
Aha, ni bande bamaze gusoma inkuru ya Gerasi?
Yule aliyekuwa na mapepo.
Urya yari afise amadayimoni.
Yesu alipoiamuru yatoke,
Yesu amaze gutegeka ngo agende,
yale mapepo yalisemaje?
aya madayimoni yavuze ngo iki?
Yakasema hatuwezi kutoka hapa bila hasara.
Ntidushobora kuva ngaha tudahitanye ikintu.
Tulitumwa duniani tuleta hasara.
Twatumye ku isi kugira ngo dushire ku ibyago cyangwa akaga.
Na hasara tuliotumwa ni kuharibu huyu mtu.
Akaga rero twari dufise ni ukonona uyu muntu.
Sasa kama tumemkosa,
Namba rero tumubuze,
basi tuleta hasara kwa nguruwe.
reka basi duhitane ingurube,
Tuondoke na nguruwe
duhitane ingurube.
ili tukiulizwa kuzimu, mbona mmerudi mikono mitupu?
Niba tubaze ikuzimu ngo ko mwagarutse imbokoboko,
Tuseme hatujarudi mikono mitupu, tumerudi na nguruwe.
tuvuge ngo ntitwaje imbokoboko, twazanye akabenzi.
Kwa hiyo kuna wakati wanatamani wakumalize wewe,
Hari igihe bifuza ko baguhengetereza,
lakini wanapokukosa hasira zinaangukia kwa kuku,
ariko iyo bakubuze ishavu ni ku nkoko,
hasira zinaangukia kwenye ukuta wa nyumba yako.
ishavu rikaja ku ruhome rw'inzu yawe,
Unashangaa tu ukuta umepasuka.
Ukikanga uruhome rufite amafisiri,
Unasema mafundi hawakuchanganya simenti vizuri.
baravuga ngo abafundi ntibavanze isima neza.
Kumbe walipokusogea malaika aliwapiga,
Wapi, kumbe igihe bakwegereye umarayika yarabakubise, baca bikubita ku ruhome.
wakaenda kuangukia kwenye ukuta. Unaamka asubuhi unakuta tairi moja halina upepo.
Ukafika mu gitondo ugasanga ipine rimwe nta mpwemu zirimwo, ukavuga ngo iri pine rimwe ryari rikomeye,
Unasema hili tairi mbona lilikuwa zima? Ilikuwa wakutoe wewe upepo.
byasaba yuko bagukuramo impwemu wewe,
Walipokosa upepo wa pumzi yako,
ariko babuze impwemu zawe baca bahitana ipine.
wakamaliza wa gari. Mwambie jirani, Nikwambie maneno magumu.
Bwira ukwegereye, ndakubwira ibintu bigoye.
Usipookoka, wakinikosa mimi wataangukia kwako, wewe ndo utakuwa majanga.
Udakijijwe, nibambura wowe bazogutwara wowe, ni wewe uzoba mu kaga.
Ndio maana tunaposema uzaliwe mara ya pili,
Nicyo gituma iyo tukubwiye ngo uvuke ubugira kabiri,
usiwaze tu habari za mbinguni,
ntiwiyumvire ivy'ijuru gusa,
waza pia maisha yanayokuzunguka,
wiyumvire n'ubuzima bugukikuje,
kwamba kuna mapepo na roho za kichawi
kuko hari impwemu mbi z'amadayimoni n'iz'abarozi zifuza konona ubuzima bwawe, zifuza konona urudandazo rwawe, zifuza konona urugo rwawe.
zinatamani kuharibu maisha yako, zinatamani kuharibu biashara yako, zinatamani kuharibu ndoa yako. Usifikiri watu wengi wanaachana kwenye ndoa kwa sababu hawapendani.
Ntiwiyumvire ngo abantu benshi bahebanye mu rugo kubera badakundana.
Pepo likimkosa mwanaume
Idayimoni ribuze umugabo rihitana umugore,
linakamata mwanamke, linafunika macho, anaanza kumwona mume wake sura kama nguruwe,
rigafuka amaso, agatangura kubona umugabo wiwe asa n'ingurube,
anaanza kumwona mume wake mbaya kwa kweli.
akabona umugabo ari mubi.
Wakati wanawake wengine wanatamani mume wake,
Ikindi gihe abandi bagore bakifuza umugabo wiwe,
yeye anajiuliza nilianzaje kubebwa na huyu jamaa?
agaca atangura kwiyumvira ngo mbega vyagenze gute ntwarwe n'uyu?
Kumbe mume wako ni mzuri.
Kumbe umugabo wawe ni mwiza.
Shetani amekamata ufahamu wako.
Satani yafashe ubwenge bwawe.
Kuna watu ambao wanaume wanachukia wake zao,
Hariho abantu, abagabo banga abagore babo,
sio kwa sababu mke wake ni mbaya, ila adui amekamata fahamu zake,
si uko umugore yabaye mubi, ariko umwansi yafashe ubwenge bwiwe,
anaanza kumuona mke mbaya,
atangura kubona umugore ari mubi,
paka nakumbuka na mahali alizotoa,
agaca yibuka na dote yatanze,
paka nakumbuka na harusi waliofunga kanisani.
akibuka n'ubugeni bagiriye mu ishengero,
Anasema huyu ndio nilikuwa nashona suti kwa ajili ya huyu.
akavuga ngo uyu niwe yatumye nshonesha ikoti,
Anasema huyu ndio nilikuwa nakata keki kwa ajili ya huyu.
uyu niwe yatuma nkata ikeki gato.
Anasema huyu hafanani na keki, alikuwa wa kukata ugali.
Uyu rero ntasa n'uwo gukatira igato, yasa n'uwo gukatira ubugari.
Shetani akikamata maisha yako,
Satani afashe ubuzima bwawe,
kila kitu kitakuwa useless.
buri kintu cyose kizoba atakamaro.
Kwa ndio maana tunahubiri Injili, watu wamjue Kristo wa kweli,
Nicyo gituma tuvuga ubutumwa bwiza, abantu bamenye Kristo w'ukuri,
hata hapa duniani walindwe,
no ngaha ku isi bazigamwe,
walindwe na nguvu za Mungu, kwa sababu wako watu wamekutupia hata magonjwa,
bazigamwe n'inkomezi z'Imana, kuko hariho n'abantu bagutereye n'indwara, ntuzi indwara iyo zapfuye,
hujui magonjwa yametoka wapi, lakini kumbe kuna mtu anakuangalia kwa jicho baya,
kumbe ari umuntu akuraba n'ijisho ribi,
amekutupia magonjwa hayaponi.
yagutereye indwara ntizikira.
Lakini ndani ya wiki hizi mbili,
Ariko muri izi ndwi zibiri, ube wararozwe, ube waraterewe, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti,
uwe ulirogwa, uwe ulitupiwa, kwa jina la Yesu wa Nazareth, lazima ufunguliwe, lazima Yesu akuweke huru.
ni ngombwa ubohoke, ni ngombwa Yesu akugira uwidegemvya.
Ziko nguvu za Mungu hapa zitatembea ndani yako.
Hari inkomezi z'Imana muri kino kibanza ziragendagenda muri wowe.
Kama kulikuwa na mikosi imekamata maisha yako, lazima hiyo mikosi iondoke.
Namba hariho imivumo yafashe ubuzima bwawe, ni ngombwa iyo mivumo ikurweho.
Lazima uwe yule Mungu aliyemkusudia.
Ni ngombwa bamenye Imana ivyo yagambiriye kuri wowe.
Ngoja nikwambie maneno magumu kidogo.
Reka ndakubwira amajambo agoye.
Yako maisha Mungu alipanga uishi.
Hari ubuzima Imana ikwiye kubaho.
Hata yeye mwenyewe anashangaa unaishi maisha mengine kabisa.
N'Imana nayo iratangara kubona ubayeho ubuzima butandukanye n'ubwo yaguteguriye.
Mpaka Mungu anasema huyu ni yeye
N'Imana ikiyumvira uyu ni we
au ni mwingine huyu.
canke n'uwundi.
Anasema huyu wakati namuumba, nilimuumba awe na magari, nilimuumba ajenge nyumba nzuri, nilimuumba awe na mume na mke, nilimuumba awe na watoto wenye kusoma, nilimuumba awe hivi.
Igihe namurema, namuremye agira imiduga, namuremye yubaka inzu nziza, namuremye agira umugore cyangwa umugabo, agira abana bize, namuremye amere uku.
Lakini huyu katoka wapi tena?
Ariko uyu yavuye he?
Kumbe shetani ameharibu ile ratiba ya Mungu kwenye maisha yako.
Kumbe Satani yononye urutonde rw'Imana mu buzima bwawe.
Lakini wiki hii lazima urudishiwe.
Ariko muri ino ndwi ni ngombwa ugarukirizwe,
Lazima urudishiwe yale maisha yako halisi.
ni ngombwa usubirizwe ubuzima bwawe bw'ukuri.
Yako maisha ambayo Mungu aliyaweka kwa ajili yako.
Hari ubuzima ubwo Imana yashyizeho ku bwawe. Amen.
Wewe ulikuwa sio wa kutamani soda.
Wewe ni wari umuntu wo kwifuza ifana.
Yaani ukiona watu wanakunywa soda unapanda nao.
Ubonye abantu bariko baranywa ifanta ukadugana nabo, bamanuka ukamanukana nabo.
Wakishusha unashuka nao. Ukiona watu wanachoma nyama una
Abantu bariko barotsa inyama amero,
wewe ulikuwa sio wa kutamani nyama.
wowe ntiwari uwo kwifuza inyama.
Watoto wako walikuwa sio wa kunywa soda wakiwa wagonjwa.
Abana bawe ntibarabo kunywa ifanta barwaye gusa,
Maana kuna watu wananywesha watoto soda wakiwa wagonjwa.
kuko hariho abantu bagurira barifana bari mu bitaro gusa.
Yaani mtoto amekataa chakula chote.
Umwana yanse imfungurwa zose
Anasema basi jaribu kidogo kasoda.
ngo gerageza basi agafanta.
Mpaka watoto wanafika mahali wanafikiri soda ni sehemu ya dawa.
Mpaka abana bakiyumvira yuko ifanta iza mu kibanza c'imiti.
Ukimununulia akiwa mzima anasema baba siumwi.
Umuguriye akiri muzima akakubwira papa sindwaye.
Wewe sio wa maisha hayo.
Wewe nuri ubwo buzima.
Wewe sio wa maisha ya kupanga watoto.
Wewe nuru ntiwaremewe ubuzima bwo gupanga abana.
Tutoto tulale kitanda kimoja, tutoto sita.
Utwana dutandatu kuri 1m60
Tunajifunika blanketi moja.
tukifuka ishuka imwe cyangwa uburangeti bumwe.
Mama negeuka refari wa usiku
Aha mama agahinduka arbitre wo mwijoro,
kuamua kesi ya blanketi.
abarwanira uburangeti agatangura kubatandukanya,
Wakati aka kanasema mama
akakavuga ngo mama yakwezi ishuka.
amevuta. Mama nabaki, we usivute.
Mama akavuga ngo we ntukwege,
Wewe ulikuwa wa kulala usingizi mzuri.
wowe wari uwo kuryama itiro ryiza.
Wewe mama, Mungu akupanga uwe wa kusimamia usingizi wa watoto.
Imana niyo yaguteguye guhagararira itiro ry'abana.
Ulikuwa wa kulala usingizi wako.
Wari uwo kuryama itiro ryiza.
Yako maisha yameibiwa.
Hariho ubuzima bwibwe.
Shetani amenyang'anya maisha yako halisi.
Satani yakwatse ubuzima bwawe bw'ukuri,
Ndio tunakwambia ukizaliwa mara ya pili,
ariko turakubwira ngo niwavuka ubugira kabiri,
haki zako lazima zipatikane.
ubuzima bwawe ni ngombwa buboneke.
Umezurumiwa ya tosha.
Waranyazwe birahagije.
Wewe ulikuwa sio wa kukaa dukani,
Wewe ntiwari uwo kwicara muri magasin
unabakia unakuwa mlinzi wa duka.
ukaba umusekirite wa magasin,
Hakuna hata mteja.
nukubaza igiciro nawe uronka.
Wanaokuja ni wa kukopa.
Abaza nabo gukopa gusa.
Tena na wenyewe wanaokopa wapendwa. Wapendwa wale Wakristo wenzako.
Aha, n'abaza kugukopa nabo musengana hamwe,
Maana hakuna watu wataalamu wa kukopa
kuko n'abantu bafise ubuhinga mu gukopa
kama Wakristo unaosali nao.
n'abakristo musengana,
Ni mabingwa wa kukopa,
n'abametre ku madeni,
alafu machampioni wa kutokulipa.
kandi ikibazo cyabo ntibariha.
Wanakuja na Kiswahili kirefu,
Bazana igiswahili kirekire,
wanakuja na Kirundi kirefu.
bakazana ikirundi kirekire.
Utasikia haleluya mpendwa,
Haleluya mwene data,
Mungu amekubariki, naona duka liko sawa,
Imana yaraguhezagiye. Ndabona magasin imeze neza,
kumbe uko na vitenge hivi,
kumbe ufise ibi bitenge
hebu niazime hivyo, ndani ya mwezi mmoja nitalipa.
nizico mu kwezi kumwe nzoca ndiha.
Umuone sasa kilipa.
Umurabe rero azorihe.
Na kinachouzi zaidi, unakuta mnasali wote yuko pembeni yako hapa,
Ikibabaza rero ugasanga musengana yicara iruhande rwawe,
na yeye ananena kwa lugha.
nawe akavuga mu ndimi,
Unajiuliza, hii lugha ya kwake au ya Roho Mtakatifu?
ukiyumvira izi ndimi ni gwiwe cyangwa ni za Mpwemu Yera?
Kama ni ya Roho Mtakatifu, ameshindwaje kumkumbusha deni langu?
Namba ari za Mpwemu Yera, mbega yananiwe gute kumwibutsa ideni ryanje?
Hebu mwangalie jirani yako, hajakaa mkao wa kudaiwa.
Raba ukwegereye, mbega raba ukwegereye, mbega niyicaye nk'umuntu afise ideni.
Na uzuri,
Icyiza rero,
mhubiri mgeni
umuvugabutumwa musha
anarusha mawe gizani.
atera ibuye mu mwiza,
Simjui mtu,
nta muntu n'umwe nzi.
hata pasta ndo tumeonana leo
Pastori nawe niyo tukibonana,
na hajanisimulia mtu.
nta muntu n'umwe arambwira.
Kwa hiyo kama unadaiwa,
Kuri ubwo rero namba ufise ideni,
karipe madeni.
genda urihe amadeni.
Kuna mtu yuko hapa, wapendwa, walikopa,
Hari umuntu ari ngaha, inshuti za Ideni.
Anaombea moyoni, anasema hapo hapo pastor, hapo hapo.
Hari umuntu ari ngaha yatanze ideni mu mutima ariko aravuga aho nyene pastor, aho nyene.
Maana mimi siwezi kuwadai.
Kuko je sinshobora kubishura.
Unasema naanzaje kumdai mpendwa mwenzangu?
Ukivuga ngo ntangura gute kwishyuza inshuti mugenzi wanje?
Hata wewe hutaenda mbinguni kwa sababu ya unafiki.
Nawe ntuzoja kubera uburyarya.
Unaitikiaje salamu ya unayemdai?
Mbega wemera gute shalom na Yesu ashimwe?
Anasema Bwana asifiwe sana, wakati hajalipa deni.
Yavuze ngo Umwami Yesu ashimwe cyane kandi atarariha ideni.
Mwambie Yesu atasifiwa sana, nataka deni langu.
Mubwiye ngo Yesu azoshimwa cyane niwariha ideni.
Nataka ulipe deni langu.
Nifuza kundiha ideni ryanje.
Akikwambia nitalipa, ndio msalimie Bwana asifiwe.
Niyakubwira ngo nzoriha, uce umubwira Umwami Yesu ashimwe.
Simama.
Haguruka.
Piga makofi mengi kwa mkalimani wangu.
Amashi menshi kuri interprète wanje.
Jamaa yuko vizuri sana.
Rubaduka ameze neza.
Kuna watu wengi wanashindwaga kunikalimani mimi,
Hariho abantu benshi bananirwa kunyenterpreta.
lakini jamaa yuko vizuri.
Amen.
Ongeza makofi na vigeregere kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi mmebarikiwa na kautangulizi haka?
Bangahe bahezagiwe na runo rutonde rw'intango?
Wangapi wanasema Mungu anisaidie nisikose kesho?
Bangahe bavuga ngo Imana ifashe ejo sinze mbure?
Na kesho usije peke yako kama umeandikiwa sindano ya corona.
Ejo ntuze wenyine nk'uwandika urushinge rwa korona.
Hakikisha unakuja na mtu.
Iyemeze neza uje n'umuntu.
Ukija peke yako uje na sababu 100.
Eh? Sababu mia.
100, sababu 100.
Ndiwaza wenyine uzoba ufise impamvu zishike 100.
Mimi nitakusaidia sababu moja
Nje nzogufasha impamvu imwe, igituma kimwe muri izo 100.
katika zile 100. Kwa hiyo wewe katafute 99.
Wegenda urondere impamvu ibituma 99 za wenyine.
Sababu ya kwanza nayo kusaidia
Impamvu ya mbere ndagufasha
ili ukose kuja na mtu hapa,
kugira ngo ubure umuntu uzozana ngaha, uze utubwire
uje utuambie ushuhuda wangu ninakokaa ni mbaya,
aho mba inahe yanje ni mbi,
hakuna mtu anaweza kaniamini nikamleta hapa,
nta muntu yonyizera ngo ndamuzane ngaha,
maana hata kuja huku na kuja kwa kutoroka toroka,
kubera no kuza ngaha nza ninyegeje, ubuzima bwanje ni bubi.
maisha yangu ni machafu. Hiyo sababu ya kwanza tumeikubali.
Iyo ni impamvu ya mbere turayemeye.
Katafute zingine 99.
Genda urondere impamvu 99.
Ukiona huwezi kutafuta hizo, tuletee watu kesho hapa.
Nubona utabishoboye utuzanira abantu ejo.
Hivi ninavyoongea, tafuta mtu wa kumuonea.
Ibi mvuze urondere umuntu uzobonera,
Useme Adamsoni nakuja naye.
uvuge ngo Adamusoni nzozana nawe,
Useme Mama Maria huyo ni wangu.
Mama Mariya nawe ni gwanje,
Uje nao hapa.
ubazana aha.
Tunataka watu wajae hapa na nje.
Twifuza ko abantu buzura hano hanze.
Nje tutawekea spika waendelee kusikia ujumbe.
Hanze twabashiriyeho amabafe kugira ngo babandanye bumva ubutumwa bwiza.
Inua mkono wako juu.
Ukuboko kwawe hejuru,
Sema Bwana Yesu, neema hii ulioileta Burundi, umeileta kwa ajili yangu.
uvuga ngo Mwami Yesu, buno buntu wazanye mu Burundi wabuzanye ku bwanje, niteguye gukira.
Niko tayari kupona. Leta ujumbe wako utakaoponya nafsi yangu, utakaoponya familia yangu.
Zana ubutumwa bwawe bukize umushaha wanje, bukize umuryango wanje.
Kuanzia leo niwe kiumbe kipya, nizaliwe mara ya pili, ili nikauone ufalme.
Guhera ino saha mbe icyaremwe gisha, mvuke ubugira kabiri kugira ngo mbone ubwami.
Lakini pia watu naokaa nao wakaishi na mtu sahihi katika jina la Yesu.
Ariko kandi abantu mbana nabo babeho n'umuntu akwiye mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Baba, asante kwa ajili ya watu wako uliowaleta usiku huu.
Ndagushimira Data kuri abo bantu wazanye rino joro, wavuganye nabo buno butumwa, abandi baje barwaye.
Umesema nao ujumbe huu. Wengine wamekuja hapa ni wagonjwa na wadhaifu. Baba, ninaachilia mafuta yako ya uzima yatembee kwa kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa.
Data, ndarekuye amavuta yawe y'ubugingo agenda agende kuri umwe wese uwahonyanze muri kino kibanza, namba yaje arwaye, indwara zimurekure, namba yarafise ikibazo cyo mu muryango, Yesu genda ukize icyo kibazo ciwe.
Kama alikuja mgonjwa, magonjwa yakaachie. Kama alikuwa na shida za kifamilia, Yesu katatue shida zake. Amani yako Jehova ipitayo amani zote iwe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu.
Amahoro yawe Jehova arenge amahoro yose, abe hejuru y'umwe wese mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna mtu ulichelewa wakati tunatoa sadaka,
Namba ari umuntu yatevye mu gihe twatanga ishikanwa,
usiseme nimepona.
ntuvuge ngo nakize.
Hiyo sadaka Mungu alishaichukua nyumbani kwako.
Iryo shikanwa Imana yamaze kurifata muhira.
Usipoileta hapa mbele we ni mwizi kama wezi wengine.
Utazanye ngaho imbere wori igisuma nk'abandi.
Muulize jirani yako, ulikuwepo wakati tunatoa sadaka?
Mubaze mugenzi wawe, mbega wari uhari igihe twatanga ishikanwa?
Aha, pastor hataki kuwa mwizi. Hebu kimbia haraka haraka mliochelewa.
Nyaruka nyaruka bacerewe.
Usiondoke na laana kanisani.
Ntugende n'umuvumo w'ishengero.
Na kwenye semina hii,
Muri seminaire
hata utakapokuwa unatoa sadaka,
nawe uzoza uratanga ishikanwa,
toa kama mfadhili wa semina,
ugire nk'umuntu ariko arashigikira ino seminaire, ukore nk'umuntu ariko arashigikira kino gikorane.
toa kama mfadhili wa crusade. Mungu akikubariki, peleka sadaka kwa.